Spotlight.
Yes, kuna Spotlight tuko leo na Malkia unaitwa Maua Sama. Maua aliyopendeza huyu hapa leo. Mambo?
Poa, mambo.
Uko poa?
Safi sana.
Za siku.
Safi kabisa.
Unapendeza.
Asante.
Nani anakuvalisha?
Makrida.
Makrida. Maua, umekuwa ni mtu ambaye hutulii sana, harakati nyingi, mara huku mara huku mara huku, unafanya mambo mengi sana. Tofauti na muziki unafanya nini Maua? Ambazo labda unafanya inakuwa unakuwa busy hivyo.
Nafanya vitu vingi kwa sababu unajua lazima mtu uweze kuwa una sustain maisha na vitu vingine. So kama unakuwa lazima uweze kuinvest hapa na pale, yani huwezi tu kutegemea source moja ya income. Lazima utengeneze, yani nafanya vitu vingi, siwezi kuvisema vyote. Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo unavifanya tofauti na music.
Yeah. Yes.
Current ngoma yako ambayo umeachia sasa hivi inaitwa Zamani. Watu wengi sana nimejaribu kufuatilia kuna comment hata pale YouTube, Insta, wanalalamika kwamba ngoma inaitwa Zamani, title ni ya Zamani la Kiswahili kabisa, lakini verse ya kwanza unaanza na Kiingereza. Watu wanashangaa sana, Maua vipi tena mbona unachanganya ngoma Zamani alafu title ngoma Zamani alafu verse ya kwanza unaanza na lugha ya Kiingereza.
Ni art.
Wategemea labda utaanza na Kiswahili kwa sababu title pia inazungumza Kiswahili.
Ni art. Sababu chorus nimeimba Kiswahili. So obviously lazima jina la wimbo mara nyingi linatokea kwenye chorus. So lazima ningetoa Kiswahili. Lakini pia ni art kwamba ili message ya wimbo inaongelea zamani. Hata kama nimeimba Kiingereza, Kiswahili, lakini message ya wimbo ilikuwa inaongelea zamani. So kama wewe ni mwelewa mzuri wa Kiingereza, ukienda kusikiliza the way nimeimba, ile Take Me Back to 90s na vitu vingine vyote vinazungumzia back, way back, like in the beginning of mapenzi kati yangu mimi na huyo mwenza ambaye niko naye. Yeah.
Always watashindanisha wote, sijui fulani na fulani, ila hajawahi kushindanishwa Maua na mtu fulani. Unahisi ni kwa nini? Labda kwa sababu tayari wewe una unique yako, sauti yako tofauti na watu wengine, labda ndio sababu labda watu hawakuweki kwenye hizo competition.
Nadhani ni kwa sababu tu ya uniqueness. Unajua ukishakuwa unique au unakuwa peke yako peke yako, huwezi kushindanishwa na mtu. Yeah.
Unique yako wewe unahisi uko wapi unique wako wewe?
Wewe unaonaje unique? Unique wangu mimi nadhani ni kwenye uimbaji, style ya muziki ninayoenda, yes, inakuwa kidogo labda pengine watu ambao, yani labda niseme niko peke yangu. Yeah, I have my own fans, nina my own fan base, nina watu ambao wananisikiliza, watu ambao siku zote maana unakuta niko pale pale kila siku, kwa sababu there's no way unaweza ukanikuta kwenye, yeah, na pia sifanyi vitu vya kufanana. Yeah.
Huwa napenda sana jinsi ambavyo unafanya promotion za ngoma zako. Tofauti kabisa na watu wengine. Unaweza kawa labda unacheza.
Sasa ndio huo uniqueness.
Ndio unique wenyewe.
Ndio unique wenyewe.
Hata challenge sio ma challenge mengi sana kama tofauti wasanii wengine unakutaga ngoma akitoa challenge basi anaposti page nzima inajaa challenge tu. Wewe Maua mambo hayataki.
Na post TikTok. Ni TikTok unaona wanakuwa wanajirekodi na mimi na repost. Lakini pia hata kwenye page yangu ya Instagram pia wapo ambao wanajirekodi na post. Naangalia pia video ambazo mtu anakuwa na uniqueness ndio naweka. Yeah. Lakini pia nawekaga videos, yes.
Nakumbuka pia kuna msanii ambaye ashawahi kuku-DM hivi karibuni, kulikuwa kuna wimbi la wasanii mbalimbali ambako imeshafafanuliwa kwamba ni inaonekana ni matapeli, lakini yule alikuwa ni mwenyewe kabisa aliku-DM mtafanya kazi na nini, and though ushaifuta hiyo. Ile vipi ilikuwaje baada ya kuona kwamba imeshajulikana kuna watu wengi wanatumia account kama kuscam matapeli kwa DM wasanii ili kufanya kazi, na wewe ndio ukaifuta au uliifuta kwa sababu zako binafsi?
Msanii gani alini DM?
Ushai kumpost sijui ni Joeboy kitu kama hicho, I think wewe unamkumbuka.
Huyu amechanganya maleza huyu.
Nani yule ku-DM?
Umeshamuona eh? Mwanao hajajipanga. Mwanao anachanganya maleza. Oya, mtandao, eh?
Mtandao haujakaa vizuri.
Mtandao huko.
Kuna collab ambayo ulikuwa nafikiri ulikuwa ushaitangaza pia unafanya collab na Nigeria, ndio hiyo hiyo nafikiri ni kama Joeboy sijui nini. Yaani haijakaa hiyo ile nikasema Maua vipi?
Mimi kwa kweli mimi sijawahi kufanya kazi na Joeboy. Na wala sina yeye.
Kulikuwa kuna hiyo kwamba kuna collab inatarajiwa kati ya wewe na msanii wa Nigeria ambaye sikumbuki vizuri ilikuwa ni nani.
Collab ambazo mimi nimezifanya za Nigeria bado hazijatoka, lakini bado sijatangaza popote. So nadhani wewe hiyo information labda ungenipa source.
Hizo za ndani? Za ndani.
Ungenipa source. Hiyo sijasema popote. Ila watu ambao nimeshawahi kuongea nao DM ni kama Timbaland, T-Pain, ila sijawahi kuzungumza na pia wasanii wa Nigeria, Ghana wapo ambao tunazungumza, lakini Yani sijaweza yani kuongelea wao wa Afrika kwa sababu nini?
Yeah. Unaona sasa Maua, kumbe
Kwa sababu sheria zao haziniruhusu kuzungumza kwa sasa hivi, mpaka unajua unaweza ukazungumza alafu wao wakawa bado hawajajipanga kwa hiyo wimbo, ikawa ni story. So I'm waiting for them to finalize things and then we can proceed. Lakini mimi kama msanii wa Nigeria kuzungumza nikasema huku out loud sijawahi. Kwa hiyo nadhani wewe umechanganya madesa.
okay, lakini Maua, unaona kama hivyo kina T-Pain wamekudm, kina Timbaland, watu wakubwa sana. Mfano kama Timbaland mkubwa sana Marekani, anafahamika kufanya kazi nyingi, lakini uvimbi.
Na vimba, wewe unaonaje? Mimi nimejaa. Nimevimba.
Nakumbuka moja kati ya watu ambao walikutambulisha kwenye game ni Mwana FA ambaye sasa hivi ni naibu waziri. Pengine inawezekana labda ubize wake wa shughuli za kiserikali ndio zinafanya tusione tena wewe ukaribu wa wewe na Mwana FA, au labda mna mipango yenu ambayo labda kifamilia kuna kazi ambazo zinatakiwa kutoka, lakini kutokana labda na ubize wake ndio imeonekana kama Maua Sama sasa hivi kidogo na Mwana FA kama hivyo, yani hatuoni pamoja sana.
Wewe lini ushawahi kuniona pamoja na Mwana FA?
Sio familia mnaendaga nyumbani tunaonaga na nini.
Wewe lini umeshawahi kuniona mimi nyumbani kwa Mwana FA?
Yaani mimi kila taarifa nakupa za ndani afu unazikataa.
Ah, wewe mwanangu sijui unapata wapi story zako.
Za ndani hizo.
Eti mwanangu hebu nisaidie, ushawahi kuniona mimi kwa FA? Ushawahi kuniona kwake? Wewe hebu kwenda zako.
Pengine labda Maua, umekuwemo kwenye game kwa muda mrefu, na wakati upo chuo ulikuwa unasoma chuo na Whozu. Whozu alikuwa anakufuata anakuambia, bwana sister, mimi najua kuimba, nataka unisaidie.
Alikuwa hajui kuimba Whozu. Sasa hivi anajua, alikuwa hajui.
Whozu alikuwa hajui kuimba?
Alikuwa hajajipata. Alikuwa anataka nini, Chris Brown ule. Alafu yeye anapiga zile za sasa hivi. Kwa hiyo alafu sasa hivi anajipata, yani ako vizuri. Mimi mwenyewe sasa hivi ni shabiki wa Whozu kinoma noma. Like ako vizuri, anaimba. Yaani style anayoitumia ni nzuri ambayo watu wamempokea. Lakini ile ambayo alikuwa anatumia mwanzo, yani mimi nilikuwa ni Master J mtu ni mchana, akambia hebu fanya mazoezi, bado bado.
Nini kifanyike katika mziki wa watoto wa kike hapa nyumbani Tanzania waweze kuongezeka ama wawe wengi?
Hamna kuogopa, vamia vamia vamia. Yaani ingia kwenye mziki, follow your dreams. Kwa sababu challenges zipo and hakuna mtu anaweza akakusaidia. Destiny helpers wanakujaga on the way. So hakikisha unatoka nyumbani, fuata ndoto zako. Usiogope kwamba oh, mimi wa kike wako wachache hawapewi nafasi. Watu wakiitaka nafasi wanapewa. Kwa sababu kama isingekuwa kwamba watu wakiitaka nafasi wanapewa, basi isingekuwa possible kwa Mama Samia. Rais wetu sisi alikuwa anataka kuwa kiongozi, lakini nadhani kwenye ndoto yake hakuwahi kudhani kwamba anaweza kuja kuwa waziri na ni rais. So wherever it is that you go for your dreams, inatokea tu on the way, unajikuta unakuwa. So wawe inspired na rais wetu, wawe inspired kuona kwamba if imekuwa possible kwake, inaweza ikawa possible kwake yeye, hata aka follow dreams akawa msanii mkubwa kuliko hata yani hivyo.
Unasema unaamini kwamba ili kumsaidia mtu, unaamini kwamba ukimsaidia mtu mwisho wa siku inabidi na yeye akiwini akurudishie zile feedback ambazo labda wewe ushawahi kumsaidia. Unaamini kuna hiyo?
No.
Kwa kwamba ukimsaidia mtu umemsaidia basi kwa moyo mmoja.
Ukimsaidia mtu ni Mungu amekukutanisha naye, huyo mtu umsaidie. After that yeye mwenyewe ataona kwamba anatakiwa kurudisha wema waende zake. Watu wengi wanakuwa wanaumia na wanapata disappointments pale ambapo wana expect. Unajua kumsaidia mtu ni moja, lakini kuwa na expectation ni kitu kingine. So unapomsaidia mtu unakuja kuexpect sasa kwamba inabidi anirudishie ule wema. Sasa wewe unakuwa hujamsaidia, ile inakuwa biashara. Kwa hiyo kama ni biashara ieleweke, hii ni biashara ili pande zote mbili itekeleze. Lakini kama ni kusaidia, nataka umsaidie tu. Saidie mtu apite mbele. Yeah.
Kuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, japokuwa tuko pia kwenye mwezi wa Kwaresma, tunafahamu umeweza kutoa wimbo wako juzi.
Yeah.
Mashabiki zako watakumiss kwa hizo siku 30. Unaweza ukawa labda na kitu gani cha ziada ukiachana na wimbo ambacho kinaweza pia kikawa impress mashabiki zako?
Kikubwa ni tumwabudu Mungu, tuendelee kutubu, turudi kwa Mungu. Huu mwezi tunatakiwa kujitahidi na kutenda mema. Sio mwezi huu tu, ila ni mwezi ambao unatukumbusha na unatukaribisha zaidi na Mungu. Kwa hiyo nadhani tunahitaji Mungu kwenye mambo yetu. So it's good that
Kuna shabiki yako mmoja nishawahi kuona anasema kwamba Maua Sama asingekuwa msanii angekuwa bonge moja la comedian wa kike Tanzania ambaye hashikiki. Hii kwako imekaje? Ni kweli kwamba usingekuwa msanii ungekuwa comedian? Kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo wewe unavifanya watu wanahisi hichi Maua anaweza akafanya hii, anawezaje kufanya hivi, unajua?
Sasa inatokea ni kwa sababu labda namchekesha, labda nikiongea anacheka, so inawezekana ningekuwa comedian. Alafu sikuwahi kujua kama kipindi hicho wakati tunachekesha haikuwa kwamba eti ndo career. Lakini sasa hivi naona watu wacheka tu, wale comedians wengine ambao wako labda TikTok au kwenye social medias wanajitahidi na imeshakuwa platform kubwa sana ambapo inawezekana kabisa waanzilishi wa mwanzoni walikuwa wanaifanya, lakini ilikuwa haichukuliwi serious kama the way inavyochukuliwa sasa hivi. Naona walikuwa kina Kingwendu, kina Bambo, Masanja, Joti. It was big kwao kwa sababu wao walichukulia serious, lakini ilikuwa sio tasnia kubwa kama ilivyo sasa hivi. It means kwamba watu wana nafasi ya vipaji. So for me, labda kama unaona nakuchekesha, basi nashukuru. Labda ni kitu ambacho Mungu ameniongezea. Yeah.
Kuna interview ambayo ina trend sasa hivi ya msanii wa Kenya amesema kwamba East Africa hakuna msanii international, yani haoni msanii international. Sisi hapa Bongo tunajivunia kuwa na wasanii ambao ni wakubwa, kina Alikiba, kuna Diamond tunajua anatuwakilisha kimataifa. Wewe mwenyewe pia ni mkubwa unatuwakilisha kimataifa kama hivyo umesema kwamba una collab zinakuja ya Timbaland na nini. Unahisi wewe ukiangalia kweli aliyosema Otile kwamba hakuna East Africa hakuna msanii international, unahisi ni sawa hiyo?
Nitaiweka mimi kwenye namna yangu. Si niongeje ili siwe na ukakasi. Yani, piga jambo. Nashindwa kuongea, si tukapiga mangumi. Iko hivi. International artist, ukishakuwa unajulikana kutoka nchini kwenu, yani in fact ukavuka tu mipaka ya nchi yako, unaweza ukawa international artist kwa sababu wapo wasanii ambao wana mchango mkubwa kama hao uliowataja, wana mchango mkubwa kwenye game, kwa sababu tunaweza tukaangalia namna ambavyo waanzilishi wa mziki walivyoanza na sasa hivi mziki unavyoelekea. Kwa hiyo manake tupate muda, pengine kazi inayofanyika sio ndogo, so it means tunavyoiongelea Bongo Flava ya 5 years to come is not the same. Nadhani hapo nimekujibu bila ukakasi, yani nimetoboa mwanangu.
Lakini wewe kwa upande wako tafsiri ya msanii international inabidi aweje?
Yani nadhani labda tafsiri ya Otile alikuwa anataka maana anaposema wasanii wa East Africa maana anatujumuisha na hata mimi ananizungumzia.
Hata wewe umo.
Yeah, so tafsiri ya Otile ni kwamba hakuna msanii ameweza kufika levels ambazo labda za kushinda Grammy, zile levels za kujua, yani ukipita labda UK watu hey, jamani Maua Sama, you know that. Hakuna msanii ambaye amefikia levels za labda kujulikana na mastaa wakubwa, labda kumuona mtu kama Rihanna anamuongelea labda tuseme labda Diamond Platnumz kwenye interview, anamuongelea Maua Sama kwenye interview, labda na appreciate labda album ya Maua Sama. Unajua that kweli tunayo kazi ya kufanya, kwa sababu hakuna, yani wamefanya kazi kubwa, lakini kuna yani ukija sasa ukakaa na Burna Boy na Wizkid unaona kuna gap, japokuwa Diamond anajitahidi sana kupeperusha bendera. Yani mimi kama msanii mwenzake nampa maua yake, like he is really doing things ambazo hakuna msanii yote East Africa ameweza kufanya. So for me I feel like he needs to be given flowers. Kupitia yeye sisi tumejifunza pia kwamba okay, kumbe it's possible. Lakini at the same time unaona kama kina Alikiba, Harmonize wanaweza kutoa hit songs na zikafika kule. It's possible. It means we need time to get there. You get? So as an artist, as an East African artist, of course mi naungana na Otile kwamba kazi ya kufanya ninayo. In order to grow you must accept kwamba I need to be there. Like nataka nifanye kazi, put in work ili nifike pale. So it's true sasa hivi kila mtu anatamani kufanya vitu vikubwa, kila mtu anatamani kufanya mambo makubwa. Ndio maana unaona wengine tunaimba kizungu. Kila mtu anataka kufika. So kazi ya kufanya ipo, na ukizungumzia 5 years today, nadhani hata Master J ashai kuongea. Japokuwa unajua the way mtu anapopokea anapoongea in a negative, lakini ukisikiliza vizuri unaona kabisa pale pana kitu cha kuchukua. Like we need to work as much as the way watu wana work ili kufika. Of course na prayers, and we need time, just a little bit time, kwa sababu tulipotoka na sasa hivi it's not the same.
Master J pia alikumention lakini kwamba wewe mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza katupeleka international, wewe, Yami, Akataja pia na wengine. Aliona unafikiri una nini kwako mpaka akahisi kama Maua Sama, Yammy na Phina ndo wasanii ambao wanaweza katupeleka international?
Mimi nashukuru kama ameniongelea, nashukuru. Kwa sababu unajua it's not like hao wengine hawana uwezo, it's just that yeye ameona hivyo. So I'm really proud and happy that ameona hivyo. Yeah.
Isingekuwa kuna unafiki na kutokupendana kwenye game yetu ya Bongo Flava, na hisi tungekuwa wapi sasa hivi? Maana nasikia unafiki ni mwingi sana. Ndio maana ndio inatupelekea wasanii wetu watufiki kule. Yaani hapa umekutana na msanii fulani studio, mna have fun sana, lakini ukitoka hapa
Hivi kuja na mimi leo nikuulize. Hivi huku kwenye media hamna unafiki? Kwenye media huko.
upo hapa tunazungumzia kwa wasanii.
Upo? Kwa hiyo hebu labda mimi nikuulize swali. Kwa hiyo unadhani kwenye media wewe unafiki unakuzuia kufika wapi? Nikwambie bwana, hamna unafiki kwa sababu if nikiconcentrate na sahani yangu, wewe unafiki unanikutaje? Unaelewa? There's no way mimi naamini kila mtu yuko busy na sahani yake. Yaani hamna mtu anaweza akawa anamwaza mwenzie to that extent. Yaani hakuna mtu anaweza akawa anamwaza mtu. As long as unataka kuutafuta huo unafiki, utaupata. For me, I think unafiki upo kila sehemu as long as unaupa airtime. For me, I'm always on my matter, always on my plate, always on my business. Huo unafiki unanikuta saa ngapi? You get the point. So me, I believe in love and the fact that I show genuine love kwa wasanii wenzangu, I believe kwamba wao pia wananionyesha genuine love. So
Tumalize na yeye hapo. Unahisi Maua Sama goals zako za mwaka huu zitaenda kuwaje? Maana naona mwaka huu ndo umeanza hivyo.
lazima nito umwaka ndo mwaka kuforce. Yani lazima nitoboe. It's like it's my year. Kila mtu anasema hivyo, lakini I think this time I've never, yani kwa nasema tu new year new me, but sijawahi kumaanisha. Like this time around I really mean it, na naiona direction yangu ikiwa inaelekea that kwa uzuri kabisa, kwa kupitia Mungu aliye mkuu kabisa naweza kufika ninapofika. Yeah.
Oh, wajipange hao wengine.
Wewe mbona unataka kunigombanisha? Ajipange nani? Mimi najipanga mwenyewe. Yaani mimi kazi yangu ni kama alivyosema Otile, kazi ya kufanya ipo. Mimi na concentrate na sahani yangu. I just make sure that I make, yani tunahitaji kuungana wasanii tuweze kila mtu, yani we just show love, hamna haja ya kugombana. Sababu we need each other in order to kuipeleka hiyo Bongo Flava the way it, yani huko tunapotakiwa kufika.
Spotlight.